Pa Bugo Nord, Mzee Kasiksi alionyesha mwalimu haja ya waami ambao wanatamani kurudi pa Bugo Sud sababu ya maisha magumu ya Bugo Nord wanashindwa kuvumilia. Mutima hakufurahishwa na tabia ya Kambale aliyeuzisha mazao ya shamba ya Cooperative Agricole kwa faida zake binafsi, japo muradi hiyo iko kwa faida ya vijana wote bila ubaguzi. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Sud. Bi Margarita alifurahia sana kuona tena binamu yake Makasi. Zaidi alifurahia sana habari ya kufungwa ya Hodari ambaye alikuwa chanzo ya usalama mdogo pa Bugo kupitia kundi lake la kijeshi. Na pia Chuma alikamata decision ya kurudi kwao Bugo kwa nia ya kutafuta namna ya kushughulikia jamaa yake. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Mwalimu, samahani kidogo nikusemeshe.
Mutima.
Jambo mwalimu.
Ah, jambo.
Ndiyo.
Ah, maana unafika tu saa hii na niko natoka hapa niende kufanya sport.
Ndiyo. Ndio maana mimi nakuya mbio mbio nikuongeleshe kidogo kuhusu maaktivite coopérative agricole ya va uende.
Ah, asa, bon, est-ce que vraiment ni urgence ya sana? Juu kama iko urgence ya sana, tunaweza ongea hata siku ingine.
Mbona iko sasa mimi nakuya déranger njo mwalimu? Haiko hata sa vile kisa ilikuwa zamani.
Mutima, haitu unasema vile. Nipima kusikiliza kidogo kwa sababu kuna mainquietude.
Bo, mwalimu, nilipima sikia badeplase biko na jipende aseme akubasaidiaka na kitu enjo balikuwa natumainia juu naweza basaidia kudemarche kupitia convaincre bi Margarita barudie Bugo Sud.
Oui. Ah. Hata na mimi kwa regrette sana kuona gizi sikujiimpliquer mwa ile dossier yabo. Vraiment banisamee sana.
Sawa mwalimu,
Niko nanungunika na mie kabisa.
mimi nakuelewa, lakini ukaendelea mwa hii hali ya kushinda jiokipe na mashida za wengine sasa gisi ulikuwaga zamani. Ha, kuko riske sie bote tusibiri makonsekansi.
Ah bon? Ai tunasema vile Mutima. Maana yake kushida kule coopérative agricole.
Depo uache kujiokipe na maaktivite agricole, vitu bilishaharibika pe. Vrema hali ilishakuwa mubaya na hali ilishaharibika.
Ah, Yesu wangu. Ah. Mbona nilikuwa nawaza kama mtajikamatilia kule.
Bo, mwalimu, tulipima jikaza tukariwe mabruete juu mavuno na karibia. Meuko shida ingine ya nguvu sana. Yenye kama hatutatue hayo, maeforo zote tulifanya, mimi naona haiwezi kuwa tena faida fulani.
Ah bon? Sasa Mutima, sunielezee basi ni shida gani?
Hey.
Komanda Kalasha alikuwa lishango ya hii champagne wa.
Hatari.
Nitili kwanza na mi muvere mama. Na mi ni kunywa ako. Ema? Hey, leo ni kunywa.
Basi bibi Mwele, we peke hata na wenje we peke.
Furaha yenye watu iko nayo.
Eske vraiment serikali ya Bugo imerite kufungula hii champagne juu ya kufungiwa ya Hodari mwenye alikuwa tutesa sana hivi?
Anagabula buko mara pili.
Vraiment tunapashwa.
Just this
Ndio kabisa. Kwanza ingelikuwa si banafungula chupa mbili ya champagne kulimoya au tatu. Mimi napasha fungula hata tatu.
Balete ingine.
Walete ingine, walete.
Mungu we, Mungu we, huo dari huyu.
Kwa tunatoka.
Furaha ya kwanza yeye niko nayo. Ile champagne ya kwanza nilipashe fungula juu ya kucelebrate kurudia binamu yangu Makasi muzima mwa ile misio tulimtumaka amu.
No, ulimulilia sana, ulimulilia sana.
Vraiment, ulikuwa nalia kila siku Bi Margarita.
Anastahili chupa moja ya champagne kabisa.
Ona furaha kwa macho yako leo.
Chupa ingine ya champagne ningefungula juu ya kukomesha vikundi ya kijeshi hapa Bugo.
Vraiment, ndio kabisa.
Na ya tatu sasa, ile njo ya nguvu. Ya tatu njo ya kucelebrate kufungiwa kwa Hodari.
Alitusumbua sana ule bwana.
Munitilie muvere nikunywe.
Bi Margarita, mi ningali naona sasa vile ni ndoto.
Mama yangu.
Ndoto mutupu.
Hey. Mungu ni
Basi ni vya kusemewa.
Ema, ngisi Odara alikuwa shatuangaisha.
mkubwa.
Ni filme.
Ndio.
Komanda Kalash, niko naona tu sa vile ni filme.
Bi Mwele.
Lakini bi Mwele pamoja na furaha, tusikilizane kwanza kadogo.
Ndio Bi Marguerite.
Nini ile Bi Margarita? Raha natani huwa.
Mie nilikuwa nawaza hii kufungiwa Hodari ibakie siri yetu kati yetu shi batatu tu, bengine basijue kwanza.
Ema, juu ya nini Bi Margarita?
Njo vile bi Mwele.
Eske hii ni furaha kunyamazia kabisa? Hapana. Inafaa kuitangaza ugo mzima.
Hapana.
Raia wote wajue ngisi tulikuwa tushateseka.
Bi Mwele.
Unasababu ngisi raia liteseka.
Hapana bi Mwele, hapana.
Bi Mwele, sikie kwanza kidogo. Mimi nadhani Bi Marguerite kuna raison. Nikwambie jua nini?
Oh, sikia sasa.
Sikiliza nikwambie.
Hatujue nini inaweza tokea hapo hapo.
Ehe.
Usiwaze kama basoda ya Odari balishaachia hivi biishie pale vile.
Kwa mfano.
Mimi nawaza tukikuwa na hekima yafaa tuanze jitayarisha kwa mapambano napo. Batariposte tu.
Aha. Hii mawazo ya komanda Kalashi ndio yenyewe na mimi niko nayo.
Uko sûr?
Tunapaswa gérer hii situation na sagesse kabisa. Bon, na haiko ile tu. Sunaka tuko na ba étranger.
Ndio.
Kabura na Kivumu nabo biko mwa ile camp militaire.
Bi Margarita, unasababu Kakule na Makasi.
Ah, unaona? Vitu biko nguvu, hatupashe lalamika lalamika.
Ah, juu ya Kabura na Kivumu. Bila biko hata vya kutusumbua hata.
Ao?
Ni kubarudisha tu kwabo Irusangi. Serikali yabo bashurulikie njo tu vile.
Bimwele hapana. Ukumbuke kama serikali ya Bugo iko na devoir ya kuprotéger benye balikimbia ku maeneo ya Bugo sagisi ba réfugiés, ba étrangers, batu bote biko na droit kwa protéger. Hatuwezi lazimisha mtu kurudia kwabo na japo anaona kama anaweza bakia huku kwetu. Eh? Na anga na ufia usalama wake.
Hapana Bi Margarita, Kabura na Kivumu saa yenye balichagula kuingia mkundi ya kijeshi ya Odari balikuwa wanayoa jua nini, na njo maana na shie hatuwezi tena kubakonsidere sa vile barefugie.
Usiseme hata vile Bimwele.
Njo vile.
Hapana Bimwele, sikiliza kwanza.
Basi ni barefugie.
Sikiliza kwanza Bimwele. Kupitia experience ya binamu yangu Makasi, niligundua kama bengi banaendaka naingia mwile mabikunzi ya kijeshi haiko juu wanataka. Magumu iko mengi, bengine banashughulitishwa kwa kinguvu.
Bon, sawa basi. Kama ni vile, mimi naona hivi. Tuwaache bote kwanza mule muka militaire juu mule biko en sécurité.
Babakie kwa mule.
Anatanda si tutafikiri mipango ingine ya kufanya.
Ah.
Batu bashaloga kweli. We mtoto mwanamke. Manake uko kwanu mtoto akizaliwa mwanamke na banamuchanja tu bulozi pale pale. Kusudi buchawe muingie mdamu.
Pardon mama, uko nasema na nani? Nilizani uko naongea ku telefone.
Munisikilo mushenzi, manake uliona buchawe ya kwana ikutoshelee, ukaona ongeze yako ukosa adabu. Si vile? Angalia kisiko naniangalia.
Yo.
Wewe njoo niko naambia. Unaweza nifasiria yeye njoo chuma alianile safari ya kwenda Bugo. Juu tunasema na kashindwa hata kunibeba mimi mamake.
Ya. Lakini mama, kuko sazima siko na kuelewa.
Utanielewa eh?
Manake nilifanya mbaya sana, nilipata hofu juu ya usalama ya bwanangu kweli.
Nitokee kule. Shia, unajua yule mwako anaita bwana yako. Mbele ya yote ni mtoto wangu na hauna hata ruhusa ya kumuita bwana yako mbele yangu.
Unisabie basi mama, lakini jikaze ushushe sauti juu watu wengine wasisikie hii vitusi vyetu kuna nitukana.
Juu ya nini? Mie nishushe sauti? Mimi napasha kutia hadharani mpaka lwako luimbe mwa hii Rusangi mzima. Shi, bahati yako ni juu najulikana mzuri kama huku kwenu banamuke wote ni balozi, banatiaka babwanabo muchupa juu ya kubadomine.
Ha, basi sitakusemesha tena juu sioni hata unaanzia kunini maraba. Sishaka kugenda kumbeshera ku mugabo wanje ngo nakuburiye indero atari vyo.
Nitoke kule na lugha yenu ya Irusangi. Ishiwe. Basi mlozi anaweza sema nini? Sikia nikwambie. Kama munatiaka banaume muchupa, mkuwe natia bishwanda violewele ya banaume ya huku kwenu Irusangi.
Mama kweli.
Lakini ujue kama mtoto wangu Chuma hamutamuweza. Jua na kingo na miungu yote ya mababu ya Bugu.
Mama, nini haendeki?
Ema, unaona nini aendeke?
Manake wewe utakuwa katara miniti moya ya furaha na amani maisha yako. Mama, fujo gani kila siku na bibi yangu lakini?
Mie ndio naonaka mtu wa fujo? Acha nifasiri bibi yako.
Umfasiri nini?
Juu kama banatiaka banaume muchupa, we hata kuweza.
Mama, mbona iko sawa uko unasababu kama tuko mlupango ya bibi yangu na mko wazazi yake wote mundani? Batasema nini sasa nasikia kama uko namtukana hivi tena uko unamuita mlozi?
Mina bangaikia. Mina bangaikia.
Mama, awika banatuweka.
Na wewe kwa sababu lozi yako ishakukolea kabisa. Niko nataka fanya deliverance kama hujui.
Deliverance ya nini?
Juu sisikia enjo unaweza badilisha safari kuminiti ya mwisho.
Chérie, nyamanza s'il te plaît.
Juu Madame la Tortue anasema.
Nyamanza.
Ema?
Chérie, chérie, s'il te plaît, nyamanza, s'il te plaît. Mama, sikiliza nikwambie bien, hein? Kama sikuenda tena Bugo, chérie nyamanza. Kama sikuenda tena Bugo, eh? Niliamua mie peke kusitoenda tena.
Siki? Madame la Tortue ashasema.
Hapana, nilijirenseigner nikajua kama frontière kati ya Bugo na Irusangi ingali nafungwa. Mama, uniambie sasa ningepitia wapi wakati mipaka inafungiwa?
Wangu, mbona ukununua maepise zote? Hmm?
Mbona hata nilikuachia makuta ya kuziuza pale kumeza? Jua nini ya kuziuza rafiki yangu?
Aha, singeenda fanya zile mashami peke Neli. Nilikuwa na kunguo ya twendeli mwa musoko.
Mama Papi, ungepashwa enda hata wewe peke ingekuwa shida. Mpaka kunichunga. Mbona mie hata sijue hemea? Mimi nakutiliaka confiance sana juu najua hemea kunizidia.
Wangu. Tangu ile siku tutoke pamoja kisha tukapitia pembeni ya kwangu. Sipendake tena toka hapa.
Juu ya nini mama Papi?
Masuvenire mingi za mbazi yananifikaka mwakili.
Orara.
Surtout wakati niko mi peke Neli.
Aha, mama Papi, ile ni kawaida ya lazima ni kujikaza, unakuwa natoka hata kidogo kidogo, polepole utakia zoea watu. Iko nguvu sana mtu abaki pembeni yako maisha yote.
Aha.
Juu nikusaidie kuendelea na kupunguza hii mastress. Mi sijui kama nitaviweza mi peke. Inaromba uko unatoka saa zimoya zimoya unaona watu, itakusaidia kuzoea watu sawa vile zamani.
Ah, Neli. Ah, Neli, usikuwa nasema vya vile.
Mama Papi, mtu anasikiaka.
Nimero enkoni hata. Kama nani mwenye ananiita kama ni mwalimu.
Mwalimu wa yetu. Suko na nimero ya mwalimu iko enregistre pale mwa ile repertoire yako. Angalia mzuri, wale umdecrocher tu yeye peke atakwambia kama ni nani.
Alo, ni nani wangu?
Mimi wako Siri mama Papi.
Neli, ni yeye.
Karame. Yeye nani mama Papi?
Ni sauti yake Neli.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.